Unategemea akija kuwa mkubwa anakuwaje? Tusiwatengenezee watoto, tunawadhurumu. Tunawadhurumu, tunawatengenezea watoto mazingira mabaya na hatarishi kwa ajili ya ukuaji wa afya zao. Mtoto anatakiwa kuoga mwenyewe. Mtoto wa kiume anatakiwa kuoga mwenyewe. Beba maji, mpelekee bafuni, simama na wewe muogeshe. Beba maji, peleka bafuni, mchukue mdogo wako wa kike, muogeshe. Akishamaliza yeye ndio uingie wewe uoge, na yeye asikuone hata sehemu moja, asikuone. Hiyo ni mbaya sana kwa baadhi hata ya wazazi pia. Mnaoga na vijana wenu wa kiume, tunawajua. Unamkuta mzazi anaingia bafuni, ana mtoto wake wa miaka 3, wa miaka 5, wa miaka 6, ye mwenyewe anasasambua kila kitu na mtoto naye anamsasambua, anaoga yeye, maji anayobaki anamwogesha mtoto aliyekuwa yuko naye bafuni. Sio tabia nzuri. Mnawafundisha nini hawa watoto? Mnawajazia nini kwenye kichwa chao? Ama mnajaza nini kwenye vichwa vyao? Ni tabia mbaya mno na ni kinyume cha maadili. Kuangalia movies zisitufanye tukamomonyoa maadili yetu kwa lengo la kufanya uzungu au kwa lengo la kulea watoto kidigitali. Hiyo hakuna. Hakuna. Hakuna utamaduni huo. Na kama una tabia hiyo, acha mara moja. Au uende jando, au uende unyago ukafundishwe jinsi ambavyo watu wanavyofanya. Usituletee mambo ya aibu.